أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم، ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور، ليخرجكم من الظلمات إلى النور، وكان بالمؤمنين رحيما. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم. Wa anna al-fadla biyadillahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli al-azim. Khairul kalami kalamullah. Alhamdulillah, ule wakati ambao kwamba tulikuwa tukiusubiri kwa hamu, tulipo kwamba tumejulishwa kwamba atakuja ni mwanachuoni mkubwa katika wanazuoni, kila mtu akawa na hamu wakati huu ufike, na umefika alhamdulillah. Kwa hivyo tuwe na makini tumsikie, na vile vile kama kawaida tukumbushana tutie nia ya i'tikaf kwa kile kipindi ambacho kwamba tutakuwa msikitini hapa, tufaidike kwa yote, tufaidike kusikia darasa na thawabu za itikafu vile vile tuandikiwa. Tukumwambia Sheikh Al-Allama Al-Ustadh Said Ali Hassan kwamba falyatafaddal mashkuran majura ili tufaidike na yeye. Bismillahir Rahmanir Rahim.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، والحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الإخوة الكرام، يعني nimedangana kwa zile sifa kubwa nilizopewa mpaka la adri min aina abda, sijui nianze wapi. Al-Allama alivyosema ndugu yangu, alikuwa nikiitikia amin, kama hamkuniona au hamkunitambua, lakini nimeitikia amin nikiitakidi kwamba ni dua aniombea. Mwanachuoni mkubwa alikuwa nikisema amin nikiitakidi kwamba ni dua naombewa, na inshallah tuko ndani ya saum, tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, tuna imani dua zetu na amina zetu Mola Subhanahu wa Ta'ala azifungulia milango. Al-ikhwa al-kiram, likulli maqamin maqal wa likulli maqalin rijal. Kila maqamu au kila mahala kuna maneno yake. Likulli maqamin maqal wa likulli maqalin rijal, na kila maneno sasa yana na watu wake. Hapa hatutofautiani, sote tutakubaliana likulli maqamin maqal wa likulli maqalin rijal. Hawezi mtu kwenye msiba akazungumza masala ya harusi, hata kisha baadaye akitoa sababu namna gani awa kabla ya kufa walioana. Sio, haiendi namna hiyo. Kwenye msiba maneno ya huzuni tu, na kwenye harusi nako usielezee masala ya mauti kwamba twajua hawa hata kama leo wameoana kwa furaha mwisho atakufa. Ndiyo, mwisho atakufa, lakini kadhia si kadhia kwamba mwisho atakufa. Leo kwenye furaha, kwenye harusi tuzungumzia mauti. Likulli maqam maqal wa likulli maqal rijal. Kila mahala kuna maneno yake na kila maneno nayo yana na watu wake. Hapa tuko msikitini, alhamdulillah ala hadha al-ikhtiyar. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio aliyotuchagulia sahihi kuwa msikitini. Kuna wengine wako barabarani pengine na mambo ya mazuri wanaoyatapilia, mambo ya kheri wanayokimbilia, na kuna wengine wako barabarani siko mambo ya kheri. Lakini wewe na mimi sahihi ikawa Mola Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuwe ndani ya msikiti, na kuwa ndani ya msikiti sio kwa kulala, kwa sababu kama tunavyojua Ramadhani, ule mmoja siku moja alisoma zile aya za Ramadhani tunazosomewa, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum ta'kulun. Kama shekhe, namna gani wewe? Asema kwani Ramadhani ufanywa vipi ya akhi wana? Watu Ramadhani la'allakum ta'kulun ni kula tu. Ramadhani tumeibadilisha ile hali yake, imekuwa ni mwezi wa kulala sana kama tunavyoona. Kena misikitini utaona mashallah, ule uko upande ule, wale wako upande ule, kana kwamba hospitali ilikuwa vitanda vimejaa kule, wakaambiwa nendeni msikitini huko, tutakuja kuwashughulikia. Kulala sana, kisha na baada ya kulala sana ikawa na kujidanganya sana. Nini maana ya kujidanganya sana? Maana walala we ukiamka bado ni saa 5 tu, Ukarudi tena ukalala. Ukiamka we saa 6:30 tu, kisha waanza hizi saa Ramadhani hazendi. Angalia sasa kujidanganya sana huko. Hizi saa kumbe Ramadhani hazendi. Alokuambia saa Ramadhani hazendi ni nani? Lakini wewe ndio sio kwenda, si umelala. Lakini saa Ramadhani huenda tu. Sasa Ramadhani kulala, Ramadhani kula na mingineyo kadha wa kadha, ambayo tumetoka katika ile lengo na madhumuni na makusudiwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuko msikitini mu'takifin, walillahi alhamd. Sayyiduna Ibrahim alipoijenga al-Ka'batul Musharrafa, Mola alimwambia watahhir baitiya lit-taifina wal-akifin war-ruk'i as-sujud. Al-akifin ni katika malengo ya al-Kaaba, ni katika malengo ya al-Masjidul Haram, ni katika malengo ya al-Masajidul Ukhra. Watu wakiingia misikitini wajue kwamba wako msikitini, mu'takifin, wanuilie i'tikaf na wawe wakiandikia thawabu mpaka kutoka pale msikitini. Misikiti ina malengo makubwa sana. Misikiti, Ad-Doktor Yusuf bin Abdullah Al-Qaradawi, huyu mwanachuoni alikufa sio zamani sana, alikuwa Qatar, Doha, ana maneno fulani katika kuzungumzia msikiti. Ni maneno ambayo kwamba yatakiwa sisi tuyazingatie sana. Alisema hivi: la budda min sun'i ar-rijali wa mithluhu sun'u as-silah wa sina'atu al-abtali ilmun qaddarahu ulu as-salah la yusna'u al-abtalu illa fi masajidina al-fisah fi rawlati al-Qur'an fi dhilli al-ahadith as-sihah qaumun bighayri aqidatin waraqun yudharrihi ar-riyah man khana hayya 'ala as-salati yakhunu hayya 'ala al-kifah. Sikiliza vizuri ya maneno na uangalie ule uzito wake ya Daktari Yusuf bin Abdullah Al-Qaradawi, mwana wa chuoni mkubwa katika wanazuoni waliopatikana zama hizi, alokufa si kwa muda mrefu. Asema la budda min sun'a ar-rijal, hapana budi lazima tutengeneze watu. Watu hutengenezwa, hawawi sadfa namna hii. La budda min sun'a ar-rijal, hapana budi lazima tutengeneze watu. Wa mithluhu sun'u silah, na mfano wake ni kutengeneza silaha. Silaha haziwi tu, zimetengenezwa, na watu hawawezi kuwa mpaka watengenezwe, mpaka waundwe. La budda min sun'a ar-rijal, hapana budi lazima tuunde watu. Wa mithluhu sun'u silah. Lakini akaendelea akasema wa sina'atu al-abtali ilm, na kuwaunda watu na kuwatengeneza watu, ilmun ni ilmu qaddarahu ulu salah. Kuna watu maalum wenye salah, kuna watu maalum wenye ufahamu, ndio waweza kutengeneza watu. Leo tukiona kwamba mazingira yameharibika, ni kwamba watengenezaji wa mazingira wameharibika. Matatizo ni kama yule aliyosema kile kisa maarufu, min albab ila almihrab, min albab ila almihrab. Kisa hiki tukiache, kina faida ndani, lakini ile sura yake ya min albab ila almihrab tuiache. Lakini ni kwamba mazingira leo yameharibika mpaka twashindwa ni kutengeneza watu. Ikiwa misikiti ya kutengeneza watu ndio asli, leo watu msikitini hawatengenezeki. Vita vyetu viko wapi? Viko misikitini. Balaa zetu ziko wapi? Ziko msikitini. Siku moja kule Malindi kulikuwa na msikiti ukiitwa Masjidu Taqwa. Masjidu Taqwa, siku moja wale maratibu na wasimamizi kukaingia vita, kagombana wao kwa wao, maneno ghasia, hakuna raha msikitini. Mpaka mmoja siku hiyo akasikika asema, huu bwana sio Masjidu Taqwa, huu ni Masjidu Tukwa. Ukija kuna boksi ya tende hakuna, sijui kumeletwa nini hakuna, sio Masjidu Taqwa, Masjidu Tukwa. Yani kula kilichoko wewe tukua tu.
Watu ndani ya misikiti ndiyo kugombana, na Masjidu Taqwa imekuwa si taqwa tena, imekuwa nini? Masjidu Tukwa, kilichoko wetukua tu. Na ndio jamaa wajifanya viongozi wao, kula kilichoko wao hutukua tu, watu namna hiyo. Sasa misikiti ndio mahala mwa kutengeneza watu. Je, misikiti yetu yatengeneza watu? Ambaye kule nje ameharibika, alipokuja msikiti amebadilika. Kule nje alikuwa katika hatari, amekuja msikitini kidogo ametengea. Misikiti yatengeneza? La budda min sun'a ar-rijal wa mithluhu sun'a as-silah wa sina'atu al-abtal ilmun qaddarahu ulu salah. Kutengeneza watu ni fani, sio yote kwamba fani hii aijua. Ni kama kutibu watu ni fani, sio yote aweze kukwambia kama ni mgonjwa njoo nitakupa dawa. Ni nani yeye mpaka iwewe ni mgonjwa kupa dawa? Akaendelea Daktari Yusuf bin Abdullah Al-Qaradawi akasema, la yusna'u al-abtalu illa fi masajidina al-fisah. Hapa ndipo tunapotaka. Hawatengenezi watu, hawatengenezi mashujaa illa fi masajidina al-fisah, ila katika hii misikiti yetu mikundufu. Ndani ya misikiti ndio hutengenezwa watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, masahaba zake ambao kwamba hawana mfano katika tarikh, hawana mfano katika hii dunia, aliwatengeneza wapi? Mahala gani Mtume aliwaunda watu kama wale? Ikawa yudhrabu lahumul mathalu fi taa wa yudhrabu lahumul mathalu fi salahiyya wa yudhrabu lahumul mathalu fi kulli khair. Mtume alayhi salatu wassalam aliwatengeneza ndani ya msikiti Almasjidu Nabawi. Kazi kubwa uliyofanya ni kuwatengeneza masahaba. Almasjidu Alharam, kazi kubwa iliyofanya ni kuwatengeneza masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawakutengenezwa katika college fulani, labda kulikuwa na university fulani. Ndani ya msikiti ndio walitengenezwa sahaba tu Rasulillah. Leo misikiti yetu yatoa watu, sisi tunaoingia ni watu. La yusna'u al-abtalu illa fi masajidina al-fisah. Watu bora, watu quality iliyokuwa mzuri hutengenezwa ndani ya misikiti, fi masajidina al-fisah. Kisha akaelezea Qaradawi ile sura ya kuwatengeneza watu msikitini, fi rawlati al-Qur'ani fi dhilli al-ahadithi as-sihah. Katika raula utaona hapa kuna kikao cha Qur'ani, watu wasoma Qur'ani, watu wafundishana Qur'ani. Hapa kuna grupu watu wamekaa wasoma hadithi za Mtume, wafundishana hadithi za Mtume, watengenezwa watu namna hiyo. Fi rawlati al-Qur'an fi dhilli al-ahadithi as-sihah, katika raula mabostani ya Qur'ani misikitini, katika mabostani ya al-ahadithi as-sihah ndiyo hutengenezwa watu. Leo misikiti ambayo kwamba ina sifa hiyo, kama iko basi ni michache sana. Waingie msikitini kwamba watu wamefanya halqa kwa ajili ya Qur'ani, na si kusoma tu, ni kusomeshana ile Qur'ani, halali wakaifahamu, haramu wakaifahamu, lenye kufaa wakalielewa, lisofaa wakalifahamu kwa sura hiyo. La yusna'u al-abtalu illa fi masajidina al-fisah fi rawlati al-Qur'ani fi dhilli al-ahadith as-sihah, katika mabustani ya Qur'ani, katika vivuli vya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama zilosihi. Humu ndio mahala mwa kutengeneza watu. Hili ndilo lengo la masajid, sio watu kuingia kusali na kutoka. Waman adhlamu mimman manaa masajid Allah an yudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Misikiti watu waingie wapate vitu namna hii, wapate Qur'ani sawa sawa, wapate hadithi, wapate Uislamu wao ule ambao kwamba jaa bihi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Je, misikiti, hal tuaddi almasajidu hadhihi risalata? Je, misikiti yatupa risala hii, yatupa meseji hii? Hili ndilo jambo kubwa. Sasa ikiwa msikiti kazi yake ni hiyo, tuko ndani ya Ramadhani na imewekwa pia nayo itutengeneze. Kwa hiyo tuko ndani ya kheri. Yule Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali Katika Lataiful Maarif fima limawasim al-ami min alwadhaif ametaja vitu vitatu ambavyo ni sababu ya Mola Subhanahu kutuwekea mudhaafa katika ajr. Akataja sharafu al-makan, akataja sharafu zaman na sharafu al-amil. Sharafu al-makan, utukufu wa mahala. Mahala sio sawa sawa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuumba alivyoviumba vikawa sawa sawa, hakuna. Na ndio utasoma ndani ya Qur'ani laisu sawaa, utaona zimekaririka Mungu kukanusha usawa katika vile makhalukati alivyoviumba. Hili ukisoma Qur'ani utaliona zile lugha za kwamba watu wote watu ni sawa sawa, hizi sio lugha za kiilmu, hizi ni lugha za kihuni. Watu kwamba ni sawa sawa, hakuna hilo. Tilka rusulu fallalna ba'dahum ala ba'd, mitume fallalna ba'dahum ala ba'd, baadhi yao tumewafadhalisha yule baadhi nyingine. Hakuna usawa, watu tofautiana, na kutofautiana ni kwa matendo yale ambayo kwamba tuyafanya ndio hutufanya tutofautiane. Sasa kuna sharafu zaman, utukufu wa zama. Sharafu zaman, sote kama hivi tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, tuna sharafu zaman, na ndio utakuta Ramadhani mathalan, lao mtu amefanya jimaa ndani ya Ramadhani, tunajua hukumu yake, kuna al-kafaratul udhma, atatoa kafara al-udhma. Lakini lau wewe ulikula kwa dharura, ulikula kwa ruhusa ndani ya Ramadhani, Ramadhani ikamalizika, sasa walipa Ramadhani nje ya Ramadhani, walipa Ramadhani nje ya Ramadhani, mfungo 5, mfungo 6, una madeni ya Ramadhani, ukaamua mimi kesho nitafunga kulipa deni la Ramadhani, ukafunga, ikifika mchana ukimwangalia nana namna alivyojitokeza, ukashindwa, ukaenda kwenye shughuli, utalipa, lakini kafara huna. Na lile deni la Ramadhani, lakini kafara hakuna. Sharafu zaman ndiyo yakupa lazima alkafaratul udhma. Kwa hiyo kuna sharafu zaman, zama zina utukufu wake. Tuko ndani ya Ramadhani, ni zama hizi ambazo kwamba zina sharafu. Tukiwa ndani ya siku ya Juma, huwa ni zama ambazo kwamba zina sharafu. Na hii Ramadhani na sharafu iliyoko, lakini pia imepitana. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fi Ramadhana ma la yajtahidu fi ghairihi. Mtume ndani ya Ramadhani ilikuwa na bidii kubwa sana kinyume cha nje ya Ramadhani. Na ile ile Ramadhani masahaba alimwangalia, sababu Mtume alayhi salatu wassalam tangu kufaradhisha Ramadhani na kufunga mpaka kufa, alifunga Ramadhani tisia. Sama Rasulullah sallallahu alayhi wasallama 9 Ramadhanat, idadi ya Ramadhani alozifunga Mtume tangu kufaradhishiwa. Fi sanati thania ndio Mtume alifaradhishiwa kufunga mwaka 11, Mtume ndio intakala ila rafiqi al-a'la. Idadi ya Ramadhani zote alofunga Mtume ni 9 Ramadhanatin, ni Ramadhani 9. Masahaba akimwangalia Mtume alayhi salatu wassalam katika sharafu zaman, mwezi wa Ramadhani, wakamuona bidii yake katika kumi la kwanza, katika kumi la pili haifanani na kule nyuma. Wakamwangalia Mtume alayhi salatu wassalam katika kumi la tatu, bidii yake imeshinda kumi la kati na kumi la mwanzo. Sharafu zaman yote ni Ramadhani, lakini ikawa Mtume abadilika kumi la kwanza na la pili na la tatu kuonyesha sharafu zaman. Kisha kuna sharafu makan, kuna sharafu ya mahala. Sharafu makan taban tuelewa, Makka sharafu makan ni mahala paliposharifishwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Almadina almunawwara ni mahala palosharifishwa. Hapa tuko msikitini, tuna sharafu almakan, ile kwamba tuko msikitini ni sharafu almakan. Sasa tuna sharafu mbili saa hii sisi, tuna sharafu zaman ni mwezi wa Ramadhani, tuna sharafu almakan, tuko ndani ya msikiti, lakini kuna wandani wetu wana sharafu zaman ni mwezi wa Ramadhani, wana sharafu almakan, wako Makka au wako Madina. Saumu ya Makka ifikirie, saumu ya Madina ifikirie. Usione ule mulafa kule Makka ni kwa swala tu.
Kwa kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alisema salatun fi masjidi hadha, swala moja katika msikiti wangu huu, khairun min alfi salah fima siwahu min almasajid illa almasjid alharam, ni bora kuliko swala alfu katika misikiti mingine isiyokuwa msikiti wa Maka. Sasa wewe fikiria ni swala tu kwamba swala moja ya Madina ni kwa alfu. Saumu pia ya Madina, saumu ya Madina hailingani na saumu ya hapa na kwingine, kama ilivyokuwa swala ya Madina hailingani na hapa na kwingine, na vile vile swala ya haramu ya Makka, sababu kuna sharafu makan, kuna sharafu zaman. Sasa sharafu makan, ile Maka ina sharafu yake mbali na Qur'ani ndio ametuelezea Mtume alayhi salatu wassalam ndio ametubainishia. Sasa Ibn Rajab al-Hanbali ametaja sharafu al-makan huwa ni sababu ya mudhaafa, sharafu zaman ni sababu ya mudhaafa katika ajr. Yeye Mungu tangu hapo ametuwekea mudhaafa kwa kupenda kwake. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha wa man jaa bis sayyiati fala yujza illa mithlaha wa hum la yudhlamun. Tayari Mola ambaye ni mwingi wa rahama ametuwekea mudhaafa hata kama si Ramadhani, ametuwekea mudhaafa katika ajiri hata kama si Makka na Madina wala si msikitini. Lakini sasa unapokuwa msikitini, inapokuwa ni Ramadhani, Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa ile sharafu zaman au sharafu makan, ule mudhaafa aufanya zaidi na zaidi na zaidi. Kisha kuna sharafu al-amil. Sharafu al-amil hii ameitaja vile vile al-Imamu Ibn Rajab al-Hanbali. Sharafu al-amil alipoitaja akaitolea dalili na zile aya katika Suratul Ahzab, na hapa tumesomewa Suratul Ahzab. Msomaji wetu amesoma ayatun karimat min Suratul Ahzab, na Ibn Rajab al-Hanbali alipotaja sharafu al-amil akazitaja ayatun min Suratul Ahzab, aya ambazo kwamba zawazungumzia wake za Mtume. Ya nisaa an-nabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhla'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله kana latifan khabira. Aya hizi ambazo zawazungumzia wake za Mtume, ya nisaa an-nabii, enyi wake za Mtume, waambiwa lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi si kama mwanamke mwingine yoyote. Kilichozidi ni nini kwao? Aisha alikuwaje? Khadija alikuwaje? Hafsa alikuwaje? Zainabu alikuwaje? Mbona Mola awaambia lastunna ka ahadin minan nisa? Kuna nini kilichoongezeka hapa? Nini kikubwa alichokifanya? Ni ile idhafa iliyoko kule, ya nisaa an-nabiyyi, hadhihi al-idafatu wahdaha, enyi wake za Mtume, hakuna lingine. Si kwamba labda Aisha alikuwa na kichwa kikubwa, Hafsa alikuwa sijui na hii idhafa iliyoko wametegemezwa kwa nani? Ya nisaa an-nabii, enyi wake za Mtume. Kama Mtume mwenyewe si kama yoyote, basi na nyinyi mmepata bahati hiyo, si kama yoyote, kwa sababu ya Mtume tu, hakuna lingine. Ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhla'na bilqawl. Wakaambiwa waman yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn. Wake za Mtume, nu'tiha ajraha marratain, ujra tutawapa mara mbili. Hiyo ndio sharaful amil. Katika ushahidi aliotoa Ibn Rajab al-Hanbali, sharafu zaman, sharafu al-makan, sharafu al-amil. Je, hubakia kwa wake za Mtume tu? La, hii husambaa, huenea. Viongozi wale Ambao kwamba ni viongozi, wao pia wajiangalie sana. Wao wajiangalie sana, wenda vipi, wapita wapi. Na ndio utasikia saa nyingine kuna lugha zatumika, wenyewe hufanya. Suala, wenyewe ni kina nani? Lugha hii saa nyingine tuzisikia, wenyewe hufanya, si tukifanya. Suala tu, wenyewe ni kina nani? Pengine maimamu msikitini ndio walikusudiwa. Sharaful amil hiyo, angalia, jiangalie vizuri. Wenyewe hufanya ni maustadhi, twakusudiwa maustadhi sisi, mpaka tumefanywa ni wenyewe. Kumbe wewe na mimi tuko sawa sawa, hii ni dini. Wewe ni Muislamu na mimi ni Muislamu, lakini ile kwamba mimi ni imamu naswalisha, mimi ni ustadhi nasomesha, nishapewa sifa, wenyewe hufanya. Na kule ukipanda huwa ile wenyewe ni zaidi. Kwa hiyo sharaful amil iko, na yule amil kiongozi ajiangalie sana. Ndio wake za Mtume akamwambia, lastunna ka ahadin minan nisaa in ittaqaytunna, mkimcha Mungu hamfanani na mwingine yoyote nyinyi. Kana kwamba hii in ittaqaytunna ni kaidi na ni sharti imewekwa, mkiwa na ucha Mungu nyinyi hamfanani na mwingine yoyote. Nyinyi wake za Mtume, muangalie manzila yenu, muangalie daraja Mwenyezi Mungu aliyowapa. Kwa hiyo sharaful amil, sharaful makan, sharafu zaman, hizi tuziangalie sana. Waislamu tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba ni chaguo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mzuri wa kuchagua kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio akatuambia ndani ya Qur'ani, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Wa rabbuk, Mola wako, yakhluqu ma yasha, aumba akitakacho. Mas'alatul khalq. Wa yakhtaru, na achagua. Hadhihi mas'ala wa hadhihi mas'alatun ukhra, hadhihi qadiyatun wa hadhihi qadiyatun ukhra. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha, Mungu aumba akitakacho. Qadiyatul khalq, qadiya amma. Mimi nimeumbwa, wewe umeumbwa, mitume wameumbwa, malaika wameumbwa, samaki wameumbwa, hayawani wameumbwa. Qadhiya amma, yakhluqu ma yasha. Na hakuna ambacho kwamba twakiona au twasikia kiko kwamba hakikuumbwa, la. Na wala hakuna sharti kiloumbwa mpaka ukione, mpaka ukijue. Sharti hiyo hakuna, sharti hiyo hakuna. Na tukisema haya, kuna wengine wakwambia aba, na mimi siamini nisichokiona, siamini nisichokijua. La, maneno hayo kwa sura hiyo yaweza akakupeka kwenye hatari. Siamini nisichokiona, siamini nisichokijua, waweza kwenda mahala pabaya, kwa sababu usivyoviona ni vingi kuliko unavyoviona. Qur'ani yatuambia fala uqsimu bima tubsirun wama la tubsirun, na apa kwa mnazoziona na ni zichache basi, na naapa kwa msizoziona na ni zingi kuliko unazoziona. Bali angalia wewe, kuna ashia muttasilatun bik, ashia hiya muttasilatun bik, zitu ziko na wewe hujaziona. Ukitatizika sana, bana, x-ray imepigwa hii, kwa nini hukuangalia tupo mkono kutoa pesa kwa x-ray? Kwa nini alikuwa usikae tukajiangalia ndani ya tumbo mimi nina nini? Ah, kumbe nina kidonda hapa, ah, na alsa hapa. Wewe ndio ukatoe gharama tumbi ya mapesa, kisha ukija utuambie bana, jana bana nilifanya x-ray bana, mmejulikana matatizo yangu, ilikuwa huyajui eh? Fala uqsimu bima tubsirun wama la tubsirun, tusivyovijua na kuviona ni vingi zaidi kuliko tunavyoviona, kuliko ambavyo kwamba tuviona. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala ameumba, kisha Mola huyu huyu anakuchagua. Sasa kuumba ni kitu mbali na kuchagua. Ulama watuambia hatani mas'alatani mutaladdatan, haya ni masala mawili tofauti. Kuumba tumeshirikiana sote katika kuumbwa, lakini je, kuchagua uko wewe katika aliochaguliwa? Ule mbuzi sasa unapomchinja ule ni kiumbe pia ameumbwa, lakini mbona umpige kisu na sheria imekuruhusu wenda kumla, mbona wewe huchinjwi? Au nyama yako si tamu? Mbona yule achinjwa? Sababu yule amechaguliwa, ameumba kisha amechaguliwa aliwe. Wewe umeumba huko katika kadhia hiyo. Sasa kuumba na kuchagua.
Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, Mola wako aumba atakacho na achagua. Kadhia hii ya kuchagua ni kadhia nzito, sio kwamba kula aloumbwa amechaguliwa, la, kuna vingine vimeumbwa tu lakini havikupata chaguo, lakini wewe umechaguliwa. Mwezi wa Ramadhani umechaguliwa, ikhtiyarullah. Wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, Mola aumba atakacho na achagua. Hapa kwenye kuchagua ndio tuangalie. Saa nyingine waweza ukawaona watu baba mmoja mama mmoja, lakini huyu ni shekhe kupita mpaka na huyu ni mlevi naye kupita mpaka. Angalia mambo hayo, kadhia hizi tuishi nazo sisi. Ha? Ukamwona baba mwanao chuoni kupindukia, lakini amezaa kijana ni mkora naye kupindukia. Kadhia hizi tuishi nazo sisi. Ikhtiyari ya Mungu. Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuchagua, na chaguo la Mungu halikosi, kinyume cha chaguo langu na lako. Chaguo la Mungu halina makosa kabisa, na hakuna alichochagua Mola kisha akajuta. Nilitaka mwezi fulani uwe kadhaa, kumbe ni mwezi wa ukorofi. Nilitaka watu fulani mahala fulani pawe kadhaa. Mola hajuti kwa chaguo lake, lakini sisi binadamu hujuta, bali siku hizi hujuta zaidi hasa. Siku za siasa haziko mbali, tutaanza hapa tudanganywe, tuambiwe, tupandishwe, tupande na sisi tuchague, tupige kura, iwe ndani ya nyumba watu hawaelewani, huyo mtaka yule, mtaka yule. Ukishapiga kura baada ya mwezi, baada ya mwaka, ule alioambia hajatimizia, waanza kumtukana sasa. Sijaona mrongo kama huyu, sijaona mwizi kama huyu, sijaona jambazi kama huyu. Tena namna hiyo sasa, wajuta kwa chaguo lako mwenyewe. Lakini Mola naye aweza kujuta pia. Amechagua kisha ajute Mola Subhana. Nilimtaka Adam awe ni mtume, sikujua kama atakuwa na matatizo, atakula mti. Mola hajuti katika chaguo lake. Kwa hiyo warabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, Mola wako achagua atakacho, aumba atakacho na achagua. Kwa hiyo kila mahala kuna ikhtiyara Mwenyezi Mungu Subhana, na katika nyezi Mola ameuchagua huu mwezi wa Ramadhani. Taban Qur'ani katika suratu Tauba Mola ametuambia inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa. Idadi ya miezi ni 12. Minha, katika hiyo 12, arba'atun hurum, kuna minne ambayo kwamba ni hurum, yenye hishma, yenye cheo, yenye daraja. Lakini katika hiyo arba'atun hurum ambayo Qur'ani haikuibainisha, imetuambia tu minha arba'atun hurum, Qur'ani haikubainisha. Alokuja kutupa bayani ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, alituambia thalathatun sardun wa wahidun fard, kuna mitatu imefuatana na mmoja uko pekee. Mitatu hiyo mwezi wa Ramadhani katika hiyo minne hauko. Mwezi wa Ramadhani hauko katika hiyo miezi minne ambayo kwamba twahesabu ni Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram, thalathatun sard. Kisha tuna na Rajab, Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Hii ndio arba'atun hurum, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab. Qur'an yatuambia minha arba'atun hurum, ndio hiyo. Mwezi wa Ramadhani haumo, haumo mwezi wa Ramadhani katika hii arba'atun hurum. Lakini mwezi wa Ramadhani nao ukaja na manzila, ukaja na daraja, ukaja na sharaf ambayo kwamba ni kubwa kupita mpaka. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio amefanya ndani ya mwezi huu inzalul Qur'an, kuiteremsha Qur'ani. Na Mtume alayhi salatu wassalam akauelezea kwa sifa kadhaa wa kadhaa, akauelezea kwa bayanati nabawiyya kadhaa wa kadhaa, kuonyesha sharaf ya huu mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani Waislamu ni mausim alkhairi wa mausim albaraka. Ni kipindi hiki cha kuvuna, lakini sio kuvuna katika kula kama tulivyo Ishiria yule bwana alisoma ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum ta'kulun. Akaambiwa vipi shekhe? Akasema watu wote Ramadhani upigania kula tu sasa, la'allakum ta'kulun. Mungu ametuambia la'allakum tattaqun, sisi tumezungua la'allakum ta'kulun. Imekuwa ni mwezi wa mlo. Na katika kusikitisha, mpaka sasa sijasikia shekhe, mimi si shekhe, ni katika wafuasi wa mashekhe, hawajatuambia Mtume alikuwa akifuturu namna gani. Mtume alifunga, naam, na kama tulivyoishiria na ndivyo ilivyo Ramadhani tisia, ilikuwa akifuturu namna gani Mtume? Sisi leo tuna sura mbili. Kwanza, kumfungua muadhini. Taban, kufungua muadhini katika fiqihi hakuna, nieleweke vizuri. Kufungua muadhini maana yake kusubiri nini? Muadhini. Hilo hakuna katika fiqh alislami, kwamba usifungue mpaka kuadhiniwe. Ndio maana kufungua muadhini, si ndio? Magharibi imefika, tukisema kufungua muadhini, ukimwona mtu ala hakujadhiniwa unaweza ukamrukia, we hakujadhiniwa, sababu tumeipa jina kufungua muadhini. Hii katika fiqihi hakuna kwamba usifungue mpaka kuadhiniwe, la. Kufungua ni inda tahaqquqil ghurub, tumehakikisha jua limekuchwa, kuadhiniwe kusiadhiniwe, wewe waweza ukala, na ni bora. Taajilul fitri ni bora, ina uzito wake na ina thawabu zake. Lakini pengine labda ukitatizika, hujui, una shaka shaka, basi unaweza kumwambia ngoja muadhini ili upate yakini ya muadhini. Ama kwamba kusifuturiwe, kusifunguliwe mpaka kuadhiniwe, hilo hakuna, wala Mtume hakufanya kwamba ilikuwa Mtume hafungui mpaka kusikia adhana. Mtume alayhi salatu wassalam saa nyingine ilikuwa mweka mtu kupanda mahala pa juu akaliangalia jua, na Madina ni ile kama tunavyofahamu na majabali, akaliangalia jua sehemu ambayo kwamba pale huliona moja kwa moja lijua kama limekutwa. Akiliona hilo limekutwa, mwambie Mtume, ya Rasulullah, wajabat, tayari. Mtume alayhi salatu wassalam anza kula. Hamwambii haya mwadhini adhini kwanza. Hakuna alaka kwamba usifungue mpaka mwadhini. Nakwambia kama utakuwa na shaka basi subiri mwadhini ili upate yakini ya mwadhini. Ama kwamba usifungue mpaka usikie mwadhini magharibi, la. Sasa tuna kufungua mwadhini. Hili ni la Kiswahili tumeliunda, kufungua mwadhini. Kwa kuwa Ramadhani tumeifanya la'allakum taakulun. Sasa kuna wengine utatuona pengine robo saa mtu afungua mwadhini tu, robo saa yeye afungua mwadhini tu, hapo pengine takbiratul ihram na imamu haipati, si yatosha tende na maji kiasi cha kwamba usafanye ile taajilul fitri. Hapana, robo saa mtu itakuwa yeye afungua mwadhini tu. Na kazi ya mwadhini kaida ni ndogo, kazi ya imamu ni kubwa. Sasa msikitini robo saa amefungua muadhini, akitoka pale ndio nyumbani ndio kumfungua imamu. Sasa hapa amemfungua muadhini sasa, si ndio? Robo saa akitoka hapa ndo wapi? Enda nyumbani sasa, enda kumfungua imamu. Hebu niambie utampa dakika ngapi? Ikiwa hapa robo saa alikuwa fungua muadhini, sasa nyumbani enda kufungua imamu, utampa dakika ngapi? Kuna watu wawili siku moja walikuwa wakitaniana. Mmoja akamwambia mwendani wake, fulani, wewe una bahati kama magharibi ya Ramadhani. Wewe una bahati fulani, wewe kama magharibi ya Ramadhani. Na taban magharibi ya Ramadhani na bakhti, nenda misikiti yote. Lakini bakhti ni ile magharibi, labda Mtume alisema kuna fadhila magharibi ya Ramadhani ukiswali msikitini kama uliofanya umra, au kuna mambo mengine. Ala kulli hal, ule alimwambia mwendani wake, wewe una bahati kama magharibi ya Ramadhani. Ule aliambiwa vile naye hakuchelewa, akamwambia na wewe nawe huna bahati kama muadhini wa magharibi ya Ramadhani. Wewe huna bahati na wewe kama muadhini wa magharibi ya Ramadhani. Nafikiri sote tumetatukiwa ni Waswahili hapa. Muadhini wa magharibi ya Ramadhani, jamani, anaomjibu ni nani? Sasa amekosa bahati ile magharibi yenyewe na bahati kwa jamaa kubwa.
Lakini ule muadhini wa ile magharibi ya Ramadhani amekosa bahati naye, akianza Allahu Akbar basi ni yeye tu batu piga tu, kwa hakuna mwenye kumjibu ule muadhini. Sasa ndio akamwambia mwandani wake namna hiyo, wewe nawe huna bahati kama muadhini wa magharibi ya Ramadhani. Ramadhani Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mwezi huu ili upate kututengeneza. Na twajua pamoja na kuwa sisi tumezungua, kwa sababu hili tunalolizungumza ni hakika ambayo kwamba la raiba fiha. Ukienda nyumba za kimaskini wewe uchache utapata thalathatu anwaa min al-at'ima, uchache utaona sampuli tatu za chakula. Hiyo ni nyumba ya maskini hiyo. Ukienda za wale wenyewe khazaa, basi utahesabu mpaka utachoka wewe. Na ndio utaona hisabu za mwezi mmoja wa Ramadhani pengine kama hazilingani na za mwezi 11, basi hushinda ile mwezi 11. Yani mafahimu yamekwenda kinyume kabisa, mafahimu yamekwenda kinyume, na israf imekuwa ni kubwa ndani ya Ramadhani. Aya katika Surat Al-A'raf, Mola atuambia, ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbu almusrifin. Surat Al-A'raf, Mola atuambia aya hii, ya bani Adam, ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid, enyi bini Adamu, wana wa Adamu nyi, chukueni pambo lenu inda kulli masjidin, katika kila swala. Inda kulli masjid, katika kila swala. Mbona masjid nimeifasiri kwa sala? Naam, inda kulli masjid, masjid ni msikiti, lakini lengo la msikiti ni swala. Inda kulli masjidin, kana kwamba ile kutaja msikiti Mola atuhimiza kwamba tuswali misikitini. Nahris ala aljamaa, tuwe na pupa na jamaa. Inda kulli masjidin. Ingelikuwa ni swala tu inda kulli sala, ungelichukua pambo ukaswali sitting room kwako, lakini khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni zinatakum, pambo lenu, inda kulli masjid. Msikitini uende na pambo jamani, amri ya Mungu hii, sio maguo machafu machafu umetoka kazini kuchimba mashimo huko wenda msikitini. La, khudhu zinatakum inda kulli masjid. Tunapokwenda katika sala ni ibada twamfanyia Mola, tuwe na zina, pambo, harufu mzuri. Kisha Mola atuambia wakulu washrabu, kuleni kunweni, wala tusrifu, lakini msifanye israfu. Kwa nini tusifanye israfu? Mola akataja illa na sababu, innahu la yuhibbu almusrifin, yeye Mwenyezi Mungu hawapendi musrifin. Sasa sisi tunapofunga mchana kutwa tunataka nini? Kupendwa ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunataka Mola atupende mchana kutwa twafunga sisi, lakini inapofika magharibi twala, ikawa kula kwenyewe ni kwa israf, na Qur'ani atuambia innahu la yuhibbul musrifin. Mchana kutwa tumetafuta mapenzi, sasa hapa hii israfu tunayoitumia yatukosesha mapenzi. Innahu la yuhibbul musrifin, Mungu hawapendi wenye kufanya israfu. Na Ramadhani vile vile ukitaka uite ni mwezi wa israfu. Ndivyo tunavyoishi, israfu ndani ya majumba ya kupita mpaka kabisa, kana kwamba watu hawajijui kwamba wako wangapi ndani ya nyumba, mume na mkewe na watoto fulani wajulikana, pikeni chakula saizi yenu mwajijua, lakini hakuna nyumba ambayo kwamba hakupikwi iftari ikawa hazitobakia. Israf ndani ya mwezi wa Ramadhani, na Mola ashatuambia innahu la yuhibbul musrifin. Na al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya ambaye jina lake ni Muhammad ibn Abi Bakar ibn Ayyub, huyu ni mwanafunzi mkubwa katika wanafunzi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ni mwanachuoni tulomsoma tarikhi yake kwa urefu. Ibn al-Qayyim ni mwanachuoni tulomsoma tarikhi yake kwa urefu. Na Ibn al-Qayyim ana kitabu kimoja ni munasaba mzuri kukuishiria, Zadul Maad fi Hadi Khairil Ibad. Kitabu hiki wanawazuoni wahusia sana kisomwe. Mwingine anaweza kwambia lakini hosi wa tariqa. Sisi hatuko kwenye kadhia tariqa na mingine, hebu tuweke nyuma kidogo hayo. Sisi tuzungumzia ilmu.
Twazungumzia wanawazuoni. Ibn Qayyim ni mwanachuoni mkubwa, na katika wanawazuoni wa kikwetu waliokuwa wakihusia Zadul Maadi isomwe sana ni Sharif Said bin Abdullah Al-Bidh. Sharif Said alikuwa akihusia watu waisome Zadul Maad, na ilikuwa ajua ya Ibn al-Qayyim, si kwamba alikuwa hajui. Ama wanawazuoni Hadharamuti niliowasoma, Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad na wanawazuoni kadha wa kadha walikuwa wakitegemea sana Zadul Maadi, na wakijua ni Ibn Qayyim, na Ibn Qayyim ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo Zadul Maad fi hadi khair al-ibad aliyoandika Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, huyu Ibn al-Qayyim ana maneno asema, wakulu washrabu wala tusrifu, hadhihi qa'idatun nuraniyatun qur'aniyya. Hii ni qaida Mungu ametupa ndani ya Qur'ani. Hakutukataza kula, wala hakuna mtu aweza kukuzuilia kula. Uhilla lakum lailata as-siyami ar-rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Wakulu washrabu, huwezi kukatazwa kula. Mwingine akiambiwa asema lakini hii aya ya saumu Mungu ametuambia wakulu washrabu, hakutuambia wala tusrifu. Wala tusrifu ni huko Al-Qur'an yufassiru ba'dahu al-ba'd, Qur'ani baadhi yake hufasiri baadhi nyingine. Hii ni qaida nuraniya. Al-Imam Ibn al-Qayyim asema wakulu washrabu wala tusrifu, kula na kunywa lakini msifanye israfu. Na Mola alikataza israfu katika kula na kunwa, wakati ambao kwamba vile vilivyokuwa vikiliwa vilikuwa ni freshi vyote, vilikuwa vikinywewa vilikuwa ni fresh vyote, hakuna ambacho kwamba kina date expire, vyote ni freshi. Zamani alikuwa kwenye majumba kuna mitungi ile na kata, ndio kasikia mfano wa Kiswahili kasi na mtungi haziachi kugongana. Vijana leo wengi hawajui mtungi ni nini, si ndio? Mitungi ile ndani ya majumba huwekwa maji, kasi ikawa imewekwa juu, ukiteka maji baridi, si baridi hii ambayo kwamba ni ya leo. Na kuna mwingine Ramadhani akisikia Allahu Akbar, kwanza handa na juisi baridi, kwanza hutia kitu baridi ndani ya matumbo yake, kisha tumbo zikitatiana huko, shauri yako wewe. Kufungua mwadhini tu atafuta vitu baridi yake bana. Mtume ndio ahabu sharab alhulu albarid, lakini Mtume aliposema alhulu albarid hazikuwa za mafriza wala madongi ya barafu yake. Kwa hiyo sisi hapa tumekosea. Hii qaida nurania ambayo wakulu washrabu wala tusrifu, tule tunwe, tusifanye israfu. Israfu ndiyo ambayo kwamba tuifanye leo kwa vyakula ambavyo kwamba sivyo, ndio vimetuletea matatizo, magonjwa kula sampuli, mabadiliko kula sampuli kwa sababu ya israfu. Na ikiwa miezi 11 twafanya israfu, hii Ramadhani Waislamu twafanya israfu zaidi na zaidi na zaidi. Israfu ni kubwa ndani ya Ramadhani, na Mola hawapendi musrifin, innahu la yuhibbu almusrifin, wenye israfu Mungu hawapendi. Na sura ni hii tulielezea. Mwingine dakika 10 yeye ufungua mwadhini tu, dakika 10 mtu hula tu, na akitoka nyumbani enda, akitoka msikitini enda nyumbani, sasa ndio kumfungua imamu huko dakika 40, dakika 50. Akimaliza hapo hana tarawih, hana chochote, taabani yeye mzima. Ndio lengo la kufunga iwe namna hiyo. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala atatufaradhishia saumu tuwe hivyo. Saumu tisia Mtume alayhi salatu wassalam alofunga, alizifunga kwa sura hiyo. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun. Tuangalie hadaf na Mola Subhanahu kwa kutupenda ibada zote amezibainishia lengo lake.
Ibada zote. Na ukiziangalia sisi tumekwenda kinyume, wrong side na ile malengo ambayo Mungu kila ibada katika ibada aliyotufaradhishia ametaja lengo lake. Saumu ndio hii, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun. Ukenda kwenye sala, Mola atuambia katika Suratul Ankabut, utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis salah inna salata tanha anil fahshai wal munkari wala dhikrullahi akbaru wallahu ya'lamu ma tasna'un. Nenda kwenye sala, inna salata tanha anil fahsha wal hii ndio natija ya swala. Je, sisi sala zetu zafanya hivyo? Je, sisi saumu zetu la'allakum tattaquna upatikana utaqwa? Ukienda kwenye zaka, Mola amebainisha lengo katika Suratu Tauba, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Khudh min amwalihim sadaqa. Aya hii Mola ametubainishia lengo la zaka, lakini katika maajabu ambayo pengine labda hatupelelezi, Mola amesema khudh min amwalihim sadaqatan, hakusema khudh min amwalihim zakatan. Mbona kumetumiwa tamshi la sadaqa? Sisi tunajua sadaqa ni ile ya khiari, zaka ni ile ya lazima. Mbona khudh min amwalihim sadaqatan? Ama ukienda kwenye yale mafungu manane ambayo ndio hawa wenye kupewa zaka, pia Mungu ametumia neno la sadaqa, hakutumia neno la zaka, ametumia neno la sadaqa. Aya hii iko katika Suratu Tauba na hii nyingine pia, innama sadaqatu, hakusema innama zakawat au innama zaka, ametumia neno la sadaqa. Tupelelezeni haya matamshi ya Qur'ani, innama sadaqatu lilfuqara walmasakin wal'amilina 'alayha walmu'allafati qulubuhum wa fi riqab walgharimin wa fi sabilillah wa ibni sabil faridhatan min Allah. Hapa kuna vitu viwili nitaka kuishiria, naona na wakati umekwisha. Tutafute, na ndio siri ya Qur'ani katika matamshi yake, innama sadaqat. Mbona haikuwa innama zakat mufradan au innama zakawat? Zakawat ndio jamu ya zaka, ikawa tamshi lilotajwa ni la zaka, lakini mbona imekuja tamshi la sadaqa? Siri iliyoko fi hadha at-ta'biri nini? Lakini katika haya mafungu manane kuna nasiri nyingine. Haya mafungu manane sasa kuna nasiri nyingine, siri ya zile hurufu al-Qur'an zinavyokwenda. Mafungu haya manane, mafungu manne ya kwanza Mwenyezi Mungu ametumia harfu ya lamu, harfu ya lam. Innama sadaqatu lilfuqara, lilfuqara, lamu hiyo, lilfuqara walmasakin walamilina alaiha walmuallafati qulubuhum. Hizi nne yenye kufanya kazi ni lamu, lamu ambayo kwamba tufidu almilka, yani ukimpa mmoja katika hawa wanne humempa ni milki yake. Lakini na zile nne za mwisho Mungu hakutumia lamu. Hii ni siri ya Qur'ani. Innama sadaqatu lilfuqara walmasakin walamilina alaiha walmuallafati qulubuhum, huku wa fi riqab walgharimin wa fi sabilillah wa ibn sabil imetumiwa fi. Kwa nini zimetofautiana? Sababu huku lamu ni kwamba ukimpa ule ni milki, hawa wanne wa huku akipewa si milki, hapewi mtu ni kumiliki. Wa fi riqab ni kumfungua mtumwa, hapewi kuwa ni zake, hapewi ajikomboe atoke kwenye utumwa. Wa fi riqab walgharimina, wenye madeni. Ukimpa mwenye madeni humpi ende akatafute kuku ale, wampe ende akalipe madeni yake. Sasa huku kuna milki, huku hakuna nini? Hakuna milki. Ndio fi na lamu ndio zilofanya kazi katika haya mafungu manne. Ukipeleleza Qur'ani utaona siri namna hiyo. Alfadhul Qur'an, alfadhi zina siri kabisa, huruful Qur'an zina siri kabisa. Haya yote ni masala yawajibika tuyapeleleze, na mwezi wa Qur'ani ndio huu mwezi wa Ramadhani. Kama ni watu wa Qur'ani tuwe Ramadhani ni zaidi, kama si watu wa Qur'ani tuamke.
Na turudi kwa Mwenyezi Mungu bitauba wal istighfar. Tuwe ni watu wa Qur'ani tilawatan, tuwe ni watu wa Qur'ani istimaa, kuisoma na kuisikiliza. Tuwe ni watu wa Qur'ani. Mwenyezi Mungu, kwa haya machache nilozungumza ambayo kwamba hayakuwa na mpango, mtanisamehe. Hata niliulizwa mada tuandike nini ikawa, lakini kama ni sawa basi nataraji dua zenu, nataraji dua njema kutoka kwenu. Kama labda hayakuelekea, hayakuwa sawa, naomba msamaha kutoka kwenu. Yaliyofungamana mimi na nyinyi na yaliyofungamana mimi na Mola wangu, nitamuomba Mola msamaha. Wallahu ghafurur rahim, na Mola ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa kurahamu. Nimeambiwa saa 11:30 ndio mwisho, kisha labda kuna masala, nafikiri ndio hivyo ustadh. Naam, labda kuna suala kama tutaweza kulijibu, sio kwamba labda ni mashekhe sana. Nitakachoweza kujibu nikiulizwa nitajibu, kitakachokunishinda nitatoa shukurani kwa aliouliza, sababu kana kwamba ameniambia nenda ukatafute. Tuko vizuri? Naam. Ya marhaba wa alfa marhabin. Naam Sheikh.
Baada ya Ramadhani
Kama mtu
yadaiwa
adaiwa nini? Bainisha hapo.
Ramadhani siku, kama mfano siku 3 akafariki, waweza mfungia baada ya Ramadhani ama ni kumlipia kibaba?
Aha. Naam. Naam. Kama mtu adaiwa fungo ya Ramadhani, hapa pia pataka bayani, sababu saa nyingine sura ili swala hutatiza. Kuna wengine mathalan leo ni mwezi kadhaa mtu amekufa na hizi kadhaa amezifunga zimebakia, wengine wakwambia hakumaliza Ramadhani maskini. Na wengine saa nyingine uliza sasa tutamlipia ule kwa kusha ile kwamba tayari amekufa, inqata'a anhu taklif. Kuna wengine la watatiza pia hilo, huona kama Ramadhani siku 30 29, huyo amefunga 20 kisha amekufa, zile 10 alipiwe. Inqata'a anhu taklif, ndio si mukallaf tena yule. Lakini pengine imeingia Ramadhani, kuna siku fulani hakufunga kabla hajafa, kuna siku fulani hakufunga kabla hajafa yule mtu, mara pap akafa. Sasa amekufa, kuna siku hakufunga, amekufa, kuna siku zimebakia hakuzifikiria, zile hazimo. Tuangalia hizi ambazo kwamba alikuwa ni mgonjwa kisha Mungu akamkhtari. Mamata wa alayhi siyam, mwenye kufa na ikawa ana fungo, Mtume atuambia sama anhu waliyuhu, ana deni la saumu, sama anhu waliyuhu, wali wake atamfungia. Hii ni hadithi ya Mtume na ni hadithi sahihi. Yote mwenye kufa na ikawa ana saumu kwa sura hii, lakini sio ile sura ambayo kwamba yafahamika kwa wengine na sivyo kwamba amekufa ndani ya mwezi 15 zimebakia siku 15 tumlipia. Akishakufa ni ghairu mukallaf, khalas, kwisha taklifu yake. Lakini pengine zile 15 labda kuna siku ndio hakuzifunga, sama anhu waliyuhu. Mtume atuambia namna hiyo. Naam.
Asalamu alaykum Sheikh.
Assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Nauliza kwa yule mtu mkongwe, mtu mzima ambaye amefika umri hawezi kufunga na inamlazima alipe kibaba, lakini huyu mtu ni dhaifu sana, haiwezi, hapati pato la kutosha kuweza kujilipia kibaba.
Naam. Naam.
Huyu hukumu yake huwa vipi huyu?
Hebu swala kidogo lirudie.
Nasema mtu mzima ambaye hawezi kufunga ala kulali kwa ugonjwa pamoja na umri.
Aiwa. Naam. Naam.
Sasa katika sheria huwa mtu kama huyu alipewa kibaba.
Naam.
Sasa yeye hana mtu wa kumlipia kibaba na yeye mwenyewe hana uwezo wa kulipa.
Naam.
Huwa ni vipi katika hali kama hii?
Shukran. Suala mtu hakufunga kwa ajili ya ugonjwa. Hapa pia pataka bayani sana.
Kuna mtu hakufunga kwa ajili ya ugonjwa, lakini watu enda mbio na atarajiwa pengine aweza kupona kwa ugonjwa ule. Na kuna mtu ana ugonjwa ambao kwamba la yurja buruhu, hautarajiwi tena ugonjwa ule kupona. Hapa tutofautishe jamani, sababu saa nyingine huenda watu wakaenda wakayakoroga haya mambo. Kuna mtu ni mgonjwa ndani ya Ramadhani, lakini ugonjwa ambao kwamba yurja buruhu, watarajiwa kupona. Watu wenda mbio na daktari asema mkipeka mala fulani, mkitumia dawa kadhaa watapona. Ule Ramadhani ikimalizika, basi ile Ramadhani ya mwaka ule kama ni siku 29 atalipa 29. Sasa ile mpata fia ni siku 30 atalipa 30. Kwa hiyo kuna ugonjwa ambao kwamba watarajiwa mgonjwa yule kupona, aweza kupona. Ugonjwa huu hauna fidia. Tuko vizuri ha? Lakini kuna ugonjwa ambao kwamba la yurja buruhu. Shahru Ramadhan, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum marida au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Sasa wa ala alladhina yutiqunahu, hapa ndio penye suala lako ndugu yangu. Yutiqunahu, mufassiruna wengine wamekadiria la yutiqunahu, wengine yutiqunahu ma'al mashaqqa, maana shakwa mtu mzima kama ni kufunga basi lazima tuajiri mtu akumpepea mchana kutwa na kumzungua, hakuna mambo hayo. Kwa hiyo ikisikilia hadi namna hiyo, utu uzima au ni ugonjwa ambao kwamba la yurja buruhu, na ni tofauti. Utu uzima aweza kuwa ni mtu mzima lakini si mgonjwa, aweza kuwa ni mgonjwa lakini si mtu mzima. Sasa ugonjwa ambao kwamba la yurja buruhu, hautarajiwi kupoa, yule pia atafanya nini? Niyo fidyatun taamu miskin. Sasa suala ni kwamba yeye hana na wakumfanyia hana, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Ule sahaba aliomuingilia mkewe ndani ya Ramadhani, kisha baadaye akaja kwa Mtume, mefahamu, kaelezea yale mambo yalivyokuwa, na Mtume akamtajia lile kafara ikawa yote hana. Kisha Mtume akaletewa tende, akaletewa alicholetewa akampa, enda akafanya nini? Akatoe. Sasa wanaozuoni kwamba kama mtu hana, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, kama yule alivyoambiwa, ilipokuja ile Mtume ndio akampa, na pia alipopewa tunajua alimwambia nini Mtume, aala afqara minna, nkampe nani tena Rasulullah, mimi na mke wangu ndio maskini. Jambo umelifanya wewe, cha kutoa huna na kusaidia kuna kutoa pia kuna kula wewe. Aala afqara minna, kuna maskini zaidi kuliko sisi. Fa wallahi, tena akalala kiapo, ma baina labataiha ahlu baitin ahwaju ilayhi minna, hii Madina hakuna watu wenye shida na chakula hiki na tende hizi kama mimi na mke wangu. Mtume akamwambia idhhab wa at'imu ahlaka, haya nenda ukamlishe mkeo. Umeona kadhia hiyo? Kwa hiyo kama hana na kumfanyia hana, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Alislam au inna ad-dina yusr, hii dini nyepesi namna hiyo. Nafikiri mfahamu vizuri ndugu yangu. Shukran.
Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nauliza hii masafa ya kukusuru swala ni sawa utaita safari pia kufunga waweza kufungua?
Suala hilo, masafa ya kukusuru swala, Qur'ani imetutajia masala ya kukusuru. Wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Ulama watuambia kasri imethubutu kwa Qur'ani, jam'i imethubutu kwa sunna. Kasri kwa ndani ya Qur'ani, falaysa alaykum junah an taqsuru min as-sala idha darabtum fil ardh. Wanazuoni wakatofautiana katika masafatul qasr. Masafatul qasr sasa ni maili ngapi au ni kilomita ngapi? Leo tutumia kilomita kuliko maili. Nyuma alikuwa watu wakitumia maili hawatumii kilomita. Sasa hapa ndiyo kuna tofauti kwa ulama katika masafatul qasr. Lakini katika madhhab ya Imam Shafi'i, madhhabi yetu na madhahibu yako, Madhahibu yako na masala haya kiilmu tuyajue, sababu saa nyingine mwingine hoja kwambia sasa tufate mtumi tufate maimamu. Saa nyingine kuna wimbo sampuli hiyo, hawa maimamu bwana ndio waliotuharibia bwana, sasa tumfate mtumi tufuate maimamu. Hilo hualiko na kwa sani yako lijibu kielimu. Mmoja katika walimu zetu siku moja aliulizwa swala hilo, sasa tumfate mtume tufate maimamu? Akawaambia waliomuuliza, ikiwa maimamu huwapeka njia nyingine mfuateni mtume, lakini ikiwa maimamu huwapeka kwa mtume wafuateni mfike kwa mtume. Hawa maimamu hutupeka kwa nani? Sasa mbona watuuliza tufuate imamu tufuate mtume? Kwani maimamu tupeka wapi? Hatupeke kasino bwana. Maimamu hutupeka kwa mtume, na hatuwezi kwenda kwa mtume mpaka tufuate maimamu. Huna namna. Siku moja yule mmoja alisema, kuna haja gani kufuata maimamu bwana? Sahih al-Bukhari iko bwana. Yaani ufungue Sahih al-Bukhari usome ufanye. Sasa huyo Bukhari mwenyewe ni nani? Alikuwa ni mtume? Si ni imamu? Bukhari mwenyewe hakuwa mtume, alikuwa ni imamu. Wewe ukiamua kufuata Sahih al-Bukhari, maana yake ushaamua kufuata maimamu, hutaki hawa tu. Kisha pia elewa kwamba Sahih al-Bukhari wale maimamu ni wengi kuliko zile hadithi, sababu uchache wa hadithi ya Bukhari ni watu watatu, lakini kuna hadithi mpaka watu wanne katika sanad, mpaka watu watano, mpaka watu sita, zile sanadi za Bukhari. Pengine nisende mbali sana katika ile swala, lakini tunataka hapa saa nyingine mtu kwamba tufate maimamu tumfuate mtumi. Jawabu ni kwamba ikiwa maimamu hawakupeki kwa mtumi usiwafuate, lakini ikiwa kwambia njoo tuende kwa mtumi wafuate, kwa sababu wewe peke yako huwezi kufika kwa mtumi kwa ujuzi gani ulionao. Na ukisema Sahih Bukhari iko ndio wamfuata mtume hivyo, ndio wafuata maimamu hivyo, ile ile Sahih Bukhari wote wale maimamu. Sasa masafatul qasri wametofautiana, lakini Shafiia watuambia ni kilomita karibu 80, wengine 86 tahdidan, ndio masafatul qasr, kilomita. Na kilomita na maili utofautiana, maili ni akbar kuliko nini kilomita. Tayib, kwa kufata kauli hii na kufata madhhabi haya, masafatul qasr, je, yaweza kuwa ndio kula? Sababu mtu akiwa msafiri aruhusiwa kula, na masafa ikiwa ni kasri atapunguza sala, dhuhuri ataswali mbili, alasiri mbili, isha ataswali mbili. Je, itakuwa ndio masafa vile vile ya kula? Mathalan hapa mpaka Voi hizo kilomita 80 zimepita, waenda Voi, utaweza kula? Tayib, katika Umdatu Salik ni kitabu cha madhhabi ya Imamu Shafi'i chasomeshwa kwetu huku, wametaja wao masafa ambayo kwamba mtu aweza kula ni masafatul qasri. Wengine wamesema namna hiyo, ikiwa ni masafatul qasri waweza ukala, lakini suala liko hapa. Wajua mara nyingi watu huulizia habari ya kula, lakini wasahau kwamba kuna nini, kuna kulipa. Na kula, kama utakula ndani ya Ramadhani watu wote wamefunga. Ukiamua utakula wewe, utakuja kulipa ndani ya Ramadhani watu wote hawakufunga. Sikiliza, angalia ule utungu wake na uzito wake sasa. Kwa hiyo kama ni kula umeamua sheria, na saa nyingine kutokula ni makosa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa atoka Madina aja kuiftahi Makka, na ilikuwa ni ndani ya mwezi wa Ramadhani, alifika mahala akawaambia watu wafungue. Mtume Maka aliftahi mwezi wa Ramadhani mwaka wa 8, ilikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mtume akawaambia watu wafungue. Alipoambia watu wafungue, ikawa wengine waangaliana, kuna mmoja akamletea chombo cha maji Mtume, yule akipanda Mtume akana, watoto mwangalia, watu wakafungua. Lakini kuna baadhi hawakufungua. Mtume akapelekewa ripoti, akapelekewa habari. Wajua alisema nini Mtume? Ulaika al-usatu, ulaika al-usatu, hao ndio wenye kuasi, hao ndio wenye kuasi. Yani ile safari yenyewe ilikuwa ni ngumu kwa namna ambayo kwamba ukisema ufunge ni kama ujikalifisha. Mtume akafungua tena katika jamahiri, aonekana yule mtume anwa, watu wote wakafungua, wale wengine akaona tena. Riwaya zimesema ilikuwa ni baada al-asri, maana karibu na magharibi hapo. Wale wengine wakaona hapana, sasa mtume ashafungua, wewe hapana, kwani wewe ndio mwenye dini bwana? Mtume akasema ulaika al-usa, ulaika al-usa. Kwa hiyo hizo kilomita masafa kasri pia ametajwa kwa wengine, lakini Qur'ani haikubainisha wala mtume hakubainisha, lakini wengine wamesema kwa masafatul qasri waweza kula. Lakini lau umekula usifurahikie kula tu. Waswahili tuna mfano tunasema kulipa harusi, kukopa harusi, kulipa Matanga kuna na kulipa nako, sio kula tu, kuna na kulipa. Nafikiri umenifahamu vizuri ndugu yangu. Nafikiri kulingana na wakati na hali, mnisamehe, tutakuja kuonana siku nyingine.
Bismillahirrahmanirrahim. Inshallah ustadhi, tukushukuru kwa faida ambazo kwamba tumepata nyingi. Mwenyezi Mungu atakubariki inshallah, na haya yote yatakuwa katika fi mizani hasanatika inshallah. Kwa hivyo sasa tutasoma ule uradi wa kufunga darsa, kisha pia tutakuomba ututile Fatiha na utumalizie na dua.
Wazee wako kule bwana, nitaomba wazee shekhe
Inshallah ustadhi amependa na ni sawa, kuna wazee ndio watatulia Fatiha na dua. Kwa hivyo baada ya kumaliza uradi, yeye atatushiria ni mzee upi aliyomkusudia tumpelekee spika ili atule Fatiha.
لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله.
Samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Naam ustadhi.
Mzee wetu leo wa jamani,
الفاتحة بنية القبول وقضاء كل سول ومأمول وصلاح شان وبلوغ المرام وحسن الختام وعلانية التيسير كل عسير واللطف فيما جرت به المقادير وتنور القلوب مع التقى والعفاف جامعة وشاملة دافعة لكل بلية وأذية وحسن الخاتمة عند الموت وإلى حضرة النبي محمد المصطفى.
ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, amin, amin, ya Rab, ya Rab, ya Rab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Tumalizie na dua bwana.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأبداننا وأنفسنا وأهلنا وأموالنا وأولادنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا فيك نفيك وأمانك وعياذك وحرزك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي باغ وذي حسد وذي سحر وذي أذى ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمآل إنك سميع الدعاء. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ومشايخنا ولإخواننا في الدين ولأصحابنا وأحبابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرة وباطنة في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب. Bwana ametupa daraja si zetu, basi alhamdulillah ametufisha makoja makubwa sana.
Ngoma ya jana hiki.
انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.